Fi muhkam kitabihi al-aziz al-hakim, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankathan ila akhir al-aya. Wa usalli wa usallim ala habibihi sayyidina Muhammad sayyidil qail law ta'lamu ummati ma fi ramadhana latamannaw an takuna as-sana kulluha ramadhan. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi almudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Fa'alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mengi yanayotuneemesha kila leo. Kubwa miongoni mwa hayo, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuamsha tena na kutujalia kuwa ni wenye afya, lakini pia ni wenye kuwa na amani katika nafsi zetu. Lakini kubwa zaidi tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia sisi ni wenye kukusanyika eneo hili katika muda huu mtukufu, eneo ambalo na muda ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haridhii kumuona yoyote katika waja wake akishughulishwa au akijishughulisha au akishughulikia lile ambalo ni tofauti na hili. Ni haki yetu tukasema alhamdulillah. Lakini pia tunachukua nafasi hii kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bwana ambaye ndiye ametufundisha na kutuongoza katika mambo ya kheri kama haya. Ndugu zangu, baada ya hayo mawili, nachukua nafasi hii kuwahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu na tujalie na kufanya kila kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku na kutuneemesha, tunakitumia katika yale yanayomridhi Subhanahu wa Ta'ala. Tuwe katika hali hiyo mpaka pale atakapotufika mauti yetu, basi atukute ila hali sisi tupo katika hali ya wenye kucha. Mwenyewe anasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Mwenyezi Mungu anawakubalia au anakubali matendo kutoka kwa wenye kumcha. Ndugu zangu, tupo katika Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Shawwal mwaka 1446. Hii ni ishara kwamba sisi tumemaliza mwezi wa Ramadhani siku chache zilizopita, na bado tupo katika zile siku sita za mwanzo ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza pia tuwe wenye kuzifunga. Nichukue nafasi hii mapema kabisa ndugu zangu, kabla ya lile ambalo nataka kulisema leo, kuwakumbusha tu ni kwamba bado tupo katika mwezi wa Shawwal na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza sana na ametutilia mkazo sana tufunge siku sita katika mwezi huu, na akasema kufunga siku sita baada ya mwezi wa Ramadhani ni sawasawa na mtu kwamba amefunga mwaka mzima. Nakukumbusha ndugu yangu unaonisikiliza hivi mapema, usiache fursa hii. Jitahidi baada ya kuwa ushamaliza mwezi wa Ramadhani, zifunge siku sita hizi ili ukamilishe idadi ya mwaka mzima kwa malipo. Mwenyezi Mungu atujalie katika hayo. Nachukua mapema kulikumbusha jambo hili katika hotuba yangu hii ya leo, kwa sababu watu wengi sisi tunakuwa ni wenye kulidharau hizi siku sita, na wengi tunaona eti siku sita hizi wamewekewa wakina mama. Hapana, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man, kwa maana ya yoyote, mke mume, ili mradi tu ana uwezo wa kufunga, basi siku sita ni zake.
Lakini pia kuna watu wengine wanatishana, eti wanasema ukiufunga siku sita hutakiwi tena kuacha mpaka unakufa. Hayo yote ni maneno yasiyokuwa na mashiko katika sheria ya Kiislamu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man sama ramadhana wa atba'ahu bi sittati min shawwal kaman sama dahar, mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani yoyote kisha akafuatisha siku sita baada ya Ramadhani, huyu ni sawasawa na mtu aliyofunga mwaka mzima. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Baada ya ukumbusho huo, niseme tu tuna haki ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu tuna haki ya kuendelea kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanye sisi ni wacha Mungu kama alivyotuahidi kwa kutuletea mwezi wa Ramadhani pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao wameamini mmelazimishwa nanyi kufunga kama walivyolazimishwa kufunga waliopita kabla yenu, ili nanyi mpate kuwa ni wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Nataraji kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala sote tumepata daraja ya uchamungu. Kwa maana hiyo basi tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu atubakishe katika daraja hiyo na atuachie nafasi hiyo, lakini bado aendelee kuzipendekeza taa katika nafsi yetu kama alivyokuwa akifanya hivyo katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ili ukubalike matendo yako mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si chochote Mwenyezi Mungu anakubali matendo ya watu wenye kumcha. Mwenyezi Mungu tujalie katika hao. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, katika kadhia kama hii tuliokuwa nayo ya kutoka katika Ramadhani, baada ya kuwa tumefanya mengi katika taa, tulifunga mchana, tukasimama usiku, tukasoma sana Qur'ani, tukatoa sana sadaka, tukajizuia na maasi kiasi tulivyoweza. Kwa maana hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwafikisha kwa mambo makubwa sana. Hapa na hakika naongea na watu wacha Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Katika hali kama hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha ila akhiri al-aya. Anasema msiwe kama yule mwanamke ambaye anayafungua mafundo yake baada ya kuwa ameyasuka vizuri kwa nguvu. Wanasema Maka kulikuwa na mwanamke mmoja Humqa, mwanamke ambaye hakuwa na akili nzuri. Amezoeleka mwanamke yule kuonekana kila siku anafuma vitambaa vyake au mikeka yake au vikapu vyake, na baada ya kufuma vizuri, akifika jioni anafungua, anafumua kwa lugha ya mjini, kisha kesho anafanya tena kwa ustadi wa hali ya juu, kwa utulivu na kwa uhodari, anafuma tena mpaka jua likizama, anafumua, kesho kutwa tena. Hiyo ni hali ya mwanamke yule aliyojulikana Maka yote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtumia mwanamke huyu katika Suratu Nahli aya namba 92, anatuambia wazi, wala takunu, na nyie msiwe kallati, kama yule mwanamke ambaye naqadhat ghazlaha, anafumua nyuzi zake, min ba'di quwwatin ankatha, alizozifuma kwa akili na nguvu kubwa na ustadi, kama vile anakwenda kuuza au kutumia, lakini jioni anashonoa na kufumua. Na nyinyi msiwe hivyo. Hii ni aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza sisi kwa katika hali kama tuliokuwa nayo. Anatutaka baada ya nguvu nyingi tuliotumia ya kufunga, baada ya nguvu nyingi tuliotumia ya kujiweka karibu na taa, baada ya nguvu nyingi tuliotumia ya kufanya mambo ya kheri, tusije tena tukayafumua tukafanana na mwanamke yule mwenda wazimu. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao.
Hii maana yake nini? Na hakika kila mmoja miongoni mwetu baada ya Ramadhani tulioimaliza na sasa tunaendelea na sita, tuna nuzo kubwa ya malipo, malipo ambayo yametuhakikishia ucha Mungu, na baada ya hapa tu basi sisi ni watu wenye kukabidhiwa pepo. Allahu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka na anatuelekeza tusirudi kule tulipotoka. Huo utakuwa ni wazimu unaofanana na mwanamke yule. Mwenyezi Mungu tunakuomba tukinge na hali kama hiyo. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subul Allah. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, fa alaina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru tena Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika tunamswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, ili tumalize mazungumzo yetu ya leo, pia nachukua nafasi hii tukufu kuwahusieni pamoja na kujihusia mimi binafsi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Allah, tunakuomba tujalie sisi min ibadika almuttaqin. Ndugu zangu, tumalizie maneno haya baada ya kuwa nimewakumbusha na nimejikumbusha mimi tusiache kufunga siku sita, lakini pia nikawakumbusha na nikajikumbusha mimi yale tuliyoyapata katika mwezi wa Ramadhani tusende tukayafumua. Mwenyezi Mungu tunakuomba katika hayo. Nimalizie maneno haya nikupe alama. Alama hizi ukizingatia ni nyingi sana, mimi leo nataka nikupe mbili tu. Ukiwa nazo hizo, basi hakika wewe ni katika watu waliofuzu katika lengo la Ramadhani. Mwenyezi Mungu tujalie katika hao. Ukiona unazo hizi, basi jua wewe ni katika watu waliofuzu na walioipata Ramadhani. Alama ya kwanza, adamu rujui ila al-ma'siyah ba'da at-ta'a, ni kutorudi katika madhambi baada ya hizi taa tulizozifanya hizi. Ukiona hurudi na huna azma ya kurejea katika yale yanayomkera Allah na kumuudhi, ukiona nafsi yako imetengeneza kitu iko kwamba Ramadhani nimeipata na sitorudi tena kule, basi hiyo ni alama ya watu ambao Mungu amewakubalia matendo yao. Yahya ibn Muadh anasema, man istaghfara bilisanihi wa qalbuhu ila alma'siyati ma'qudu fasawmuhu mardudun wa babul qabuli ala wajhihi masdudu. Mtu ambaye alikuwa katika mwezi wa Ramadhani anafanya taa vizuri, miongoni mwa alokuwa akiyafanya ni kumtaka Mungu msamaha, lakini kwa ulimi wake, ilhali ndani ya moyo wake bado kuna chembe chembe za kumwasi Allah, kwamba nafunga Ramadhani, nafanya ninayoyafanya, lakini katika kipindi hiki tu kikishapita hiki narudi kule nilipotoka. Yahya ibn Muadh anasema mtu huyo saumu yake ni yenye kurudishwa na mlango wa kukubalika matendo yake umefungwa. Mwenyezi Mungu atujalie katika haya.
Bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Kama unajiona hivyo kwamba mimi sirudi tena nilipotoka kwa sababu ya Ramadhani nilivyoitumia na yale niliyoyapata, hii ni alama ya kwanza ya kuonyesha wewe umeufaulu. Mwenyezi Mungu ajalie katika hao. Lakini alama ya pili ni kuwa bado una wajali, yani una woga, hivi nilichovifanya katika Ramadhani vimekubalika au la? Ukiwa una hilo, jua wewe umekubaliwa saumu yako. Lakini ukiona nimefunga, nimesimama usiku, nimesoma Qur'ani, nimefuturisha watu, sasa mimi nimemaliza kila kitu, basi wewe Ramadhani bado inadunda dunda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawataja watu kama hawa katika Qur'ani, anasema walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilatun innahum ila rabbihim raji'un, wale ambao wanayafanya mambo mema lakini bado nyoyo zao wajilatun, zina hofu hofu kwa yale waliyofanya kwa sababu ya udhaifu wa kibinadamu, kwa kuwa tu watarudi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni watu bora. Ilivyoshuka aya hii, namalizia na Aisha mke wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anha wa ardha, alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahumul ladhina yasirquna wa yashrabuna alkhamra ya Rasulullah, hawa ni watu gani wenye woga? Ni wale wezi au wale walevi au wazinzi? La, Mtume akamwambia la yabnata Siddiq, hapana, sio hao. Lakinnahumul ladhina yusalluna wa yasumuna wa yatasaddaquna wa hum wa qulubuhum wajilatun ila rabbihim bima atau ulaika alladhina yusari'una fil khairat. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamjibu mkewe, sio wezi wala sio walevi wala sio wazinzi, la, bali wale ambao wanaswali, wanafunga na pia hupata nafasi kwa riziki zao wakatoa sadaka, lakini bado wakawa na hofu, Mungu anatukubalia haya tunaoyafanya, na wakawa hawana kiburi kwamba sisi tushafunga bwana, sisi tushaswali, na wakawa wanawabeza na kuwacheka ambao kwamba hawajafanya hivyo. Sio hao, bali ambao walipata bakti wakaingia katika matendo mema, wakawa wana hofu. Hizi alama mbili hizi ukiwa nazo, alama ya kwanza ukijihakikishia kweli umeng'oka katika maasi ya kwa Ramadhani, we mia mia. Na ya pili ikawa pamoja na kufunga kwako, lakini unaona bado umefanya ni madogo, unafanya al-isghar, unayafanya uliyofanya madogo. Wala tamnun tastakthir, ile ilotajwa ya ayuhal mudaththir kum fa anzir mpaka mwisho. Mungu akamwambia wala tamnun tastakthir, wala usije kufanya fanya viibada ibada vyako hivyo ukaona ndio nimefanya ukajiachia. Anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ziko nyingi lakini hizi mbili naomba nikupe. Kufanya ni kitu kingine na kukubaliwa ni kitu kingine. Innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin. Ndio aliposema al-Imamu Ibn al-Asakir, rubbama Allah yaftahu laka abwaba al-ibada wala yaftahu laka abwaba al-qabul. Inawezekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakujalia ukafunga Ramadhani ukafanya ulioyafanya, lakini ikawa mlango wa kukubalia bado haujakubalika. Chukua mfano wa Nabii Allah Ibrahim alivyoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nenda kanijengee nyumba yangu Al-Kaaba ile. Saidina Ibrahim akatoka na mwanawe wakaisimamisha Al-Kaaba. Mwisho kabisa Mwenyezi Mungu anatuambia habari za Ibrahim, anamwambia Ibrahim alisema rabbana taqabbal minna, Mungu tukubalie hichi ulichofanya. Al-Imam min al-a'imma anasema amrun makhsus fi mahallin makhsus fi shakhsin makhsus. Sasa Jambo maalumu, amri maalumu iliyofanyika sehemu maalumu, tena na mtu maalumu. Jambo lenyewe ni kujenga Al-Kaaba. Wapi? Maka. Mjengaji Ibrahim. Ilikuwa hakuna haja ya kumwambia Mungu ya Rabbi taqabbal minni, tukubalie, kwa sababu Al-Kaaba ndio ishajengwa Maka, mjengaji Ibrahim, muamrishaji ni Allah. Silikuwa alale tena chelea, anasema Mungu nikubalie na wewe usiwe ndio ushamaliza saumu ukajiachia. Hapana, chukua mfano wa Ibrahim alioambiwa jenga, na baada ya kujenga anaambia Mungu nikubalie. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Tuendelee kufunga sita, lakini pia tusirudi kule tulipotoka, na tuendelee kufanya. Tuwe na kitu kinaitwa al-istikthar, na wala tusiwe na al-istikthar. Twendeni tukazidishe na wala tusitosheke na tulioyafanya. Na hivi ndivyo walivyokuwa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ndivyo alivyokuwa mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye kila kitu kwake ni safi, lakini alisimama usiku mpaka miguu yake ikavimba. Mkewe anamwambia, unataka nini wewe kipenzi cha Mwenyezi Mungu, wewe unataka nini? Alam yaqul Allah subhanahu wa ta'ala laka inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Aya hii sio yako? Akamwambia ni yangu kweli, Mungu amenipa mimi kila kitu, kanisamehe na kanifungulia milango na kanipa ushindi, mambo yangu safi. Lakini awalam akun abdan shakura, ndio nijiachie nisiwe ni mja mwenye kushukuru. Mwenyezi Mungu tujalie minashakirin. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahihi indaka farrij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radda al-qada'i bal nas'aluka al-lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi asallim ajma'in. Warda Allahumma jami sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, minhum sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali bin Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun halimun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'daka a'da ad-din واختم لنا بكرمك ارحم الراحمين. اللهم انا نسألك كما امرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا انك لا تخلف الميعاد. اللهم انا ضمناك انفسنا واولادنا واموالنا وما انعمت به علينا من معنا ما معنا ومن احاطت به شفقة قلوبنا جدرات بيوتنا هؤلاء الخليقة اجمعين وكلنا ولهم خير حافظ يا خير مستودع في الدنيا والآخرة. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر وأقيموا الصلاة.